Mara baada ya kuahirishwa siku ya jana dabi ya Kariakoo Young Africans versus wekundu wa Msimbazi Simba, leo bwana Young Africans wameonekana Bunju, wanasema wanaitaka mechi. Tuko na Mwamba Yusufu hapa tuzungumze mawili. Yusufu, kwema ndugu yangu?
Aisee, kwema.
Bwana umefurahi sana bwana.
Kuna vitu vinafurahisha hii nchi sio ya kuhama.
Wanasema walikimbia wamewafuata.
Aisee. Wamewafuata Bunju. Na wao ndo walisema kwamba baada ya jana mechi kuahirishwa hawatocheza tena. Sasa leo sijajua wameamka na mbavu ipi, lakini nafikiri Yanga wanachokifanya hivi sasa yani nashindwa kuelewa nini ambacho wanakifanya, lakini sifikiri kama ile gari kwanza lina wachezaji ndani. Sifikiri kama kuna wachezaji ndani.
Unataka niambie imeenda basi tupu?
Pale yuko dereva na Ally Kamwe. Hii Ally Kamwe kaamua kuitumia kwa sababu tayari walishasusa mechi, si ndio? Na hawacheze.
Walisema hawachezi.
Lakini leo unaona basi linawafuata Simba uwanja wa Bunju pale ambapo wanafanyia mazoezi. Sasa sijajua kama Simba wenyewe tayari wapo mazoezini, maana mazoezi unajua ni jioni, si ndio? Huu muda nilitamani kuona Yanga wakiutumia kufanya maandalizi ya mchezo wao unaofuata. Lakini muda ndo ambao wanautumia tena kwenda kuwafuata Simba, ambako Simba ndo wanajiandaa na mchezo wao unaofuata utakaochezwa KMC hapo. Sasa ukitazama hii taarifa kwanza lazima ufurahi. Yaani mechi wameisusa wakasema hatutocheza tena, na hata Arafati anathibitisha hilo baada ya mechi ya jana kuahirishwa, sisi hatutocheza tena. Sasa leo kuwafuata maana yake wako tayari mechi ichezwe, si ndio? Hii mechi ingechezwa tu hata leo bana.
Bora ingechezwa leo hii.
Bora ingechezwa leo, ila sasa ichezwe uwanja wa Taifa kwa sababu huko tuna tiketi zetu tumelipa. Mfano kama mimi nimelipa tiketi yangu, sasa wanaendaje kuwafuata bila taarifa? Na mimi kwa maana mimi shabiki na mimi niwafuate huko ndo mechi itachezwa au inakuwaje? Lakini nafikiri ni ukirudi mbele na kwenda nyuma gundua kwamba yule ambaye aliwahi kusema viongozi wa Yanga wenye akili ni wawili tu. Sasa ukasema akukosea. Sitaki kuwakosea heshima, kuna watu wakubwa sana pale Yanga. Mtu kama Engineer Said kwangu mimi namuheshimu sana. Mmoja kati ya watu wakubwa sana ambao wamekuja kuibadilisha Yanga kwa asilimia kubwa sana. Mafanikio ambayo Yanga wanayo yametokana na ujuzi na ueledi wa viongozi ambao wako nao. Lakini kwa hiki ambacho kinaonekana, inawezekana dereva ndiye ambaye ameamua kufanya hivyo, lakini sifikiri kama anaweza kufanya kitu ambacho hajaambiwa.
Unaweza kusema huu ni utani ambao pia unaendelea, utani wa jadi Simba na Yanga.
Kwa sababu ni kitu ambacho kwanza wametoka kwenye maumivu ya jana. Jana wamechoma mafuta wakaenda uwanja wa Benjamin Mkapa wakiwa tayari wanajua mechi haipo. Leo tena wanachoma mafuta ya kwenda uwanja wa Mo Bunju kule kuwafuata Simba.
Mo Simba Arena.
Hao mafuta ambao wanachoma, si wangerudisha hizi gharama za mashabiki ambao wametumia jamani. Unajua inafurahisha sana kwa sababu si kitu ambacho kinakuja kikawaida kawaida, yani ukitazama unashindwa kuelewa nini ambacho amekiamua. Lakini kwangu mimi naweza nikasema huu ni utani ambao bado unachukua nafasi, wanajaribu kupotezea kile ambacho kimetokea. Yeah.
Kwa hali inavyoonekana ni kwamba Young Africans sasa wapo tayari kucheza mchezo unaofuata ambapo maybe ukipangwa tarehe wako tayari.
Maana yake hadi hivi wanaonyesha hata mechi ingepangwa leo walikuwa tayari. Na tayari kwa sababu kikosi chao pia kinakupa imani kwa sababu wana wachezaji wengi ambao ni bora, wachezaji wengi ambao wamekaa kwa muda mrefu, wanajuana vizuri. Kwa hiyo wangeamua tu TFF kutumia busara. Jana ile wakati wanatoa maamuzi wangetoa mechi ichezwe leo ili wawasaidie hata wale ambao wametoka mikoani ambao wanaondoka Jumatatu. Mechi ingepangwa leo ikachezwa bwana. Kwa sababu hata nimesoma comment ya shabiki mmoja akasema hata huko Bunju hatuji. Sasa sijui watacheza na nani. Ni vitu ambavyo vinafurahisha sana na sikutegemea.
Huyu anaweza kawa shabiki wa
Huo ni Simba kabisa.
anasema hata
Hata huko Bunju hatuji. Yani Simba anakanusha kwamba mmetufuata Bunju lakini hata huko Bunju hatuji. Watu sasa hivi wako nyumbani kwao wametulia. Wanawastukiza kwamba tunakuja. Wangetoa basi taarifa. Mbona
Wangetoa taarifa ungeenda?
kwangu mimi ningeenda kwa sababu nimelipa kiingilio na ingechezwa. Hata sasa hivi wakasema mechi inachezwa, mimi nitaenda.
Kwa tafsiri hii kitendo ambacho amekifanya Young Africans, nani anamkimbia mwenzie hapa?
Sasa hapa unashindwa kuelewa kwa sababu Yanga kaenda Bunju. Je, Simba anajua kama Yanga anakuja Bunju?
Ndo kama yale ambayo Simba ameenda kufanya mazoezi ikiwa hajawataarifu mamlaka husika, kwa maana ya mwenyeji wa mchezo na wahusika ambao wamepewa nafasi ya kusimamia mechi. Kwa hata hapo ikitokea mechi haijachezwa tena, bado wanakimbiana wao kwa wao. Yanga kama Yanga katoa taarifa kwa Simba tunakuja Bunju tucheze mechi, Simba akashindwa kucheza mechi, maana yake Simba ndo anawakimbia. Lakini kama hajatoa taarifa, basi Yanga ndo anatafuta tu nani sababu, lakini hakuna lolote ambalo litaendelea. Sifikiri kama kuna mechi itachezwa.
Kwa hiki ambacho kinaendelea Yusufu, kinatoa ishara gani? Dabi unaiona itakuwepo pale msimu huu?
Dabi ipo. Mimi kwangu mimi naiona dabi iko pale pale. Haya tu ni maneno ambayo yametoka kwa hasira kwa sababu ya matarajio ya wengi, lakini pia maumivu ambayo baadhi ya mashabiki wameyapata. Nakumbuka jana itokea hadi msiba pale uwanja wa Mkapa. Hii ilisababishwa na hiki ambacho kilitokea jana. Kwa hiyo nafikiri tu ni hasira za viongozi wa Young Africans, na mimi nawaelewa kwa sababu tayari kuna hasara ambayo imepatikana. Hata Azam wenyewe wamethibitisha hilo kwa upande wao. Wameshafanya maandalizi, kuna matangazo ambayo yanarushwa mechi ikiwa inaendelea na tayari hela labda wamelipwa, kwa hiyo ni hasara tayari. Lakini mbali na hapo TFF pia wamepata hasara kwa sababu kufanya maandalizi ukija pia kwa mashabiki. Kwa hiyo nilikuwa nawaelewa na inawezekana tu ni hasira ama namna gani, lakini utani wa Simba na Yanga kila kitakachozungumza usichukulie serious. Mimi kwangu mimi naiona dabi iko pale pale. Na dabi kama ambavyo walitumia msemo dabi haina kipengele. Lakini kwa kipengele cha jana tukiweke pembeni, tusubiri hiyo siku inayofuata.
Na hiki cha leo ni kipengele?
Na hii ni miongoni mwa vipengele ndio.
Dabi imekuwa na vipengele vingi sana.
Hiyo kwa ISA. Miongoni mwa dabi ambayo imekuwa na mambo mengi ni hapa. Sijai kuishuhudia. Utanikumbusha kama imewahi kutokea, lakini hii dabi bana imekuwa na vipengele vingi sana, na nafikiri ambaye aliutumia msemo aliona mbali sana.
Kwa ufupi zaidi Yusufu, Young Africans wameonekana Bunju, wanaitaka mechi. Mechi ikipangwa tarehe yoyote, unaona kweli wakikubali licha ya yote waliozungumza kwamba hawatacheza mechi yoyote?
Usishangae kuona Simba nao wanaonekana Victown.
Simba wakajibu mapigo na wao.
Usishangae kuona basi la Simba liko Victown linawatafuta Yanga wacheze mechi. Usishangae kwa hivi vilabu ninavyovijua. Usishangae kuona basi la Simba nalo limeenda Victown kuwatafuta Yanga mechi ichezwe.
Simba ameenda, Yanga ameenda Bunju.
Usishangae Yanga akisemenda Bunju. Usishangae baadaye ukaona Simba nao wanatoka Victown, wanatoka Bunju wanaenda Victown kuwatafuta Yanga mechi ichezwe. Kwa hiyo mimi mechi iko pale pale. Yaani mimi tutaenda mbele rudi nyuma, lakini mechi lazima ipigwe na lazima tujue nani ambaye alikuwa anazurura Kariakoo, nani ambaye alikuwa anazurura afanyi maandalizi, lazima tutajua mbivu na mbichi. Nani ambaye alikuwa amefanya usajili ama nani ambaye alikwenda kutembea kufanya usajili.
Kipi ambacho kimekufurahisha sana wakati tunaanza mahojiano haya, basi la Yanga kuonekana Bunju, umefurahi kweli kweli? Kitu gani kimekufurahisha?
Ni kitendo ambacho amekifanya. Unajua sikutegemea kuona, sikutegemea kwa sababu si kitu ambacho nilikifikiria.
Ukutegemea kabisa.
Na kwa namna ambayo nimeliona natamani kuona labda wachezaji wakishuka, na inawezekana hata wachezaji wachache wako pale, utaona tu wakishuka. Kwa jinsi nawajua Yanga, ila Yanga bana bado nimeshinda.
Yanga anaweza kusema Yanga wanajeuri sana.
Hapa ndo nimegundua kuwa Yanga ina watu. Yanga ina watu.
Ile kauli ya Mzee Mpili.
Ile kauli ya Mzee Mpili, Yanga ina watu. Hawajaangalia hiyo gharama. Hawajaangalia gharama ya mafuta, hawajaangalia ya umbali ambao wametoka kuwafuata Simba. Ila kama ambavyo nimekwambia, na kuwapia usishangae kuona Simba kwa Victown nao. Kwa kama vipi tu hata saa moja mechi ichezwe. Si wako tayari, watu si wako tayari. Si unajiamini kikosi chako ni bora. Ushindi kwa bahati mbaya, ushindi kwa sababu ya marefa. Basi ichezwe hata saa moja. Sisi tuko tayari. Sisi tuko tayari.
Bana, nikushukuru sana.
Asante.